Pamoja na mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii yanayohusu ugomvi wa hawa ndugu wawili, yani Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, kuna hii video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inaonyesha watu watatu wakiwa location wanaandaa nyimbo. Na kimsingi hapo kwenye hiyo video utagundua ya kwamba hawa watu wawili ukiachana na director ni kwamba Martha Mwaipaja na Joan walikuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, ulioanza muda mrefu sana. Na huu ugomvi umezua mambo mengi sana, yani ya kwamba Martha Mwaipaja pamoja na huyo mtoto wake Joan ni mengi sana ambayo yametokea kutokana na huu ugomvi wa Beatrice pamoja na Martha. Na ukifuatilia kiundani zaidi na ukicheki kwenye mitandao ya kijamii utagundua ya kwamba tuhuma kwa mara ya kwanza ile Beatrice alivyokuwa amepost ule ushuhuda wake kupitia huko kanisani ambako alikuwa ameenda kufanya ushuhuda, alienda kushuhudia mambo mengi na mazito sana. Na baada hapo basi Beatrice alionekana ni mtu wa ajabu na mtu mkorofi sana kufanya lile jambo, na huku Martha akiendelea kukaa kimya na asiendelee na jambo lolote lile. Lakini baada ya muda kuenda wakagundua kwamba tena Martha basi ni mtu ambaye sio mtu mzuri. Kulingana kwamba sawa akakaa kimya, lakini mtu wake wa karibu sana ambaye ni sisterJoan alikuwa anaendelea kuposti matusi, lakini pia kashfu mbalimbali na vitu ambavyo ni vigumu kwa watazamaji tu. Kikawaida tutasema hekima inahitajika sana kwa mtu ambaye ni mtu wa dini, lakini pia ambaye ni Mkristo. Sasa ukigundua ya kwamba mtu wako wa karibu anaendelea kuposti vitu vya ajabu kama vile ambavyo alikuwa anaendelea kuposti Joan, kutokana na kwamba watu wanaona kabisa zile posti sio nzuri kwa mtu ambaye amelelewa katika mambo ya kidini, lakini pia ni Mkristo. Lakini ukienda kufuatilia ni kwamba huyu Joan sio mtoto wake. Baada ya kuconfirm ya kwamba huyu Joan sio mtoto wake, na utajua na kugundua ya kwamba kweli kuna ukweli ndani yake kwamba yule Joan ana wazazi wake wako Arusha, kwa maana walijitokeza na wakakiri kabisa kwamba huyu Joan sio mtoto wa Martha na ni mtoto wao. Lakini wengi wao walikuwa wanajua kabisa kwamba Joan ni mtoto wa Martha. Basi mtazamaji wetu wa Master TZ, nimekuletea hii video uione tu the way walivyokuwa wanaishi Joan pamoja na Martha hata wakiwa location, kwa maana vitu vingi kavipata sana huyu Joan kutoka kwa Martha Mwaipaja. Kama mambo ya uimbaji kajifunza kupitia Martha Mwaipaja, lakini pia na vitu vingi kama maduka, unaambiwa kabisa kwamba akafunguliwa baadhi ya maduka na Martha Mwaipaja na vitu vingi. Kwa hiyo Martha Mwaipaja upendo upo mkubwa sana kwa Joan, lakini pia Joan upendo upo mkubwa sana kwa mama yake. Mama yake Martha Mwaipaja. Una lipi la kusema kati hawa wawili, Martha Mwaipaja na mtoto wake Joan? Wewe kama mtazamaji wa Master TZ, basi unaacha comment yako hapo chini na then usahau kusubscribe.